Leo nataka nizungumze kitu kigumu kidogo, kitu kigumu kidogo kwa watu wengi, kulingana na uelewa ambao watu wengi wanao, kulingana na mtazamo ambao watu wengi wanao. Kuna vitu vingi sana wanaving'ang'ania, wanavilazimisha, wanatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha wanakuwa navyo, wakidhania ya kwamba wakiwa na hivyo vitu vitawafikisha mahali pale wanataka kufika, vitawapeleka mahali pale wanataka kwenda, vitawawezesha kuishi maisha yale wanataka kuishi. Lakini leo nataka nivuruge huo mtazamo wako na jinsi unavyofikiria ambavyo sivyo ilivyo, ambavyo itakuwezesha kuwa vile unataka na kufika mahali pale unapotaka kufika. Na ukifika pale uweze kuwa na amani, ukifika pale uweze kuwa na furaha, ukifika pale uweze kuona kweli mimi nimebarikiwa, kweli mimi nimeinuliwa na Bwana. Nielewe kitu hiki rafiki yangu kwamba hauhitaji pesa, hauhitaji pesa. Narudia tena, hauhitaji pesa kufika pale unapotaka kufika. Hauhitaji pesa kuwa vile unavyotaka kuwa. Kingine, hauhitaji elimu wala ujuzi kufika pale unapotaka kufika, kuwa vile unavyotaka kuwa. Hauhitaji elimu wala hauhitaji ujuzi. Hauhitaji watu wenye cheo, watu wenye hela, watu maarufu ili wakusaidie kufika pale unapotaka kufika, ili wakusaidie kuishi vile unavyotaka kuishi. Sasa nielewe nini ambacho unakihitaji. Sio kwamba hivi vitu sio vya muhimu kwako, ni vya muhimu sana, ni nyenzo muhimu sana za kukuwezesha na kusaidia kufika pale unapotaka kufika. Lakini ili ufike mahali pale unapotaka kufika, na ukishafika uwe na amani, ukishafika mahali pale unapotaka kufika kuwa vile unavyotaka kuwa, ukishakuwa pale uwe na amani, uwe na furaha, ufurahie mafanikio yako, ufurahie baraka zako. Kitu unachokihitaji ni kimoja tu. Unachokihitaji kukifanya ni kimoja tu. Acha kujisumbua sana na hayo mambo mengine. Sawa, unaweza ukafika mahali pale unapotaka kufika, unaweza ukawa vile unavyotaka kuwa kwa kutumia pesa, kwa kutumia elimu na ujuzi, kwa kutumia watu, viongozi, lakini na kuhakikishia ukishafika mahali pale hautakuwa na amani, hautakuwa na furaha. Na ndio maana sasa hivi wako watu wengi sana wako mahali ambapo walitamani kuwa, wako na uchumi na uwezo ambao walitamani kuwa nao, lakini hawana furaha navyo, hawana amani navyo, kwa sababu havijapatikana kwa njia iliyo sahihi, havijapatikana kwa njia iliyo ya halali, havijapatikana kwa namna ambayo ile Mungu anataka tuvipate. Nielewe rafiki yangu, nimekueleza hauhitaji pesa, hauhitaji ujuzi, hauhitaji elimu, hauhitaji viongozi, hauhitaji watu maarufu ili ufike pale unapotaka kufika. Kitu unachokihitaji ni kimoja tu ukifanye: maombi. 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 Yesu anatusisitiza kuomba. Tunaambiwa ombeni bila kukoma. Yesu mwenyewe alipokuja duniani alijua kabisa, mimi ili niwe mtu mkuu, dunia nzima initamke, dunia nzima initaje Yesu, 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 Yesu. Sihitaji elimu, sihitaji ujuzi, sihitaji watu maarufu, sihitaji pesa, sihitaji mali. Ninachokihitaji ni maombi. Ndio maana Yesu akawa mtu wa maombi. 40 days, day and night he fasted. Maombi, Maombi kwenye hili eneo watu wengi sana tunalikwepa, watu wengi sana tunalikimbia, hatutaki kuwekeza kwenye maombi. Tunawekeza sana kutafuta pesa, tunawekeza sana kwenye elimu, tunawekeza sana kwenye kutaka kufahamika na kujulikana na kujipendekeza kwa watu ili tuweze kufika mahali pale tunapotaka kufika, lakini tunasahau kuwekeza sana kwenye msingi wa kila kitu. Maombi ndiyo msingi wa kila kitu kwako wewe mwanadamu. Unataka kuwa vile unavyotaka kuwa, hata kama huna hata mia, ukikaa kwenye maombi, ukikaa ukaomba, ninakueleza ukweli ni kwamba lazima utafika pale unapotaka kufika. Lazima, yani hiyo hakuna kinachoweza kuzuia kitu kinaitwa maombi. Maombi, prayer doesn't resisted. Haiwezi kuzuilika. Maombi hayawezi kuzuilika. Maombi hayazuiliki. Maombi sasa, hebu imagine maombi kama yanafika mbinguni, yatazuiliwa wapi hapa duniani? Pesa yako haiwezi kakupeleka mbinguni, pesa yako haiwezi kafika mbinguni, elimu yako haiwezi kaingia mbinguni, haiwezi kaenda mbele za Mungu. Elimu yako haiwezi kusogea mbele za, lakini your prayer, maombi yako yanaingia, yanapenya, yanapita anga na anga mpaka kufika mbele za Bwana. Mungu anageuka, anasikia nani anaomba? Mwanangu anaomba, anataka nini? Maombi. Maombi, wekeza kwenye hilo eneo la maombi, wekeza, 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 kama unavyowekeza kwenye habari ya uchumi, kama unavyowekeza kwenye habari ya elimu, ambavyo hivyo ni minor issue vya kukufikisha pale unavyotakiwa kufika, minor issue tools zinazoweza kukusaidia kufika pale unapotaka kufika. Wekeza zaidi kwenye eneo la maombi. Wekeza zaidi kwenye eneo la maombi, wekeza, ongeza nguvu zaidi kwenye eneo la maombi, ongeza nguvu zaidi, ongeza. Haijatosha. Kama mtu ana uwezo wa kukaa darasani miaka 7 anatafuta cheti cha darasa la 7, anatoka hapo anaenda miaka 4 anapata cheti cha form 4, anatoka hapo miaka 2 anapata cheti cha form 6, anatoka hapo miaka 3 anapata cheti cha kozi yote cha degree au diploma. Miaka 3 amewekeza. Wewe umewekeza muda kiasi gani kwenye eneo la maombi ili maombi yako yaweze kukupa matokeo? Umewekeza muda kiasi gani? Ukipiga hesabu ya hiyo miaka 7 jumlisha 4 unapata 11. Ukijumlisha 2 unapata 13. Ukijumlisha 3 unapata 17, 16. Ukijumlisha miaka 3 tena 16. Miaka 16 mtu yuko anasoma, anasoma, anasoma. 16 amewekeza kwenye eneo la maombi la elimu. Lakini kwenye maombi unawekeza dakika 5, unataka uone matokeo. Never. Sawa, utafika pale unapotaka kufika, lakini hautakuwa na amani, hautakuwa na furaha. Na ndio maana kuna watu wengi sana mmewekeza kwenye eneo hilo la kutafuta pesa, la kutafuta elimu. Sawa, mmeona mmefika mahali fulani, mko sehemu nzuri, lakini hamna furaha, hamna amani, mnasikia kujuta siku zote, hamuoni matokeo ya kile mnachokifanya. Mnaishia kufanya vitu vya ovyo ovyo, mnaishia kufanya vitu ambavyo havina maana, havina muhimu. Unaonekana sio mtu wa matokeo, wakati ungeweza kufanya vitu vikakupa matokeo makubwa. Kaa kwenye maombi, kaa kwenye maombi, kaa kwenye maombi. Ukikaa kwenye eneo hili la maombi, rafiki yangu, nakueleza utashangaa, utashangaa. Prayer doesn't let somebody fail. Maombi hajawahi kumfelisha mtu, hajawahi kumkwamisha mtu, hajawahi. Sema ni vile hujawekeza muda wa kutosha katika eneo hilo la maombi. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akulinde na akutunze. Amen, amen.